السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Watukufu waumini, katika khutba iliyotangulia tulianza kusherehesha na kufafanua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wasia aliyompatia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda. Na wasia alizopewa ni wasia tatu, na tukasema ya kwamba hizi wasia tatu mimi na wewe tukiyatekeleza tutafanikiwa katika dini yetu, tutafanikiwa katika dunia yetu, tutafanikiwa katika akhira yetu. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Allah alimtunuku na kumpatia jawami'il kalim, maneno machache yanayobeba maana mingi. Na katika wasia hiyo tuliweza kuchambua sehemu ya kwanza, wasia wa kwanza, na khutba hii yetu ya leo tutachambua wasia pili, na khutba ambayo nitakayokuja kutoa inayofuata katika msikiti wa Jamia nitaangazia wasia wa tatu biidhnillah. Ama leo alhamdulillah, kama nilivyoahidi, Allah ametuwezesha tukakutana, na namshukuru Allah kwa kuniwezesha kuweza kutimiza ahadi hii, na tumuomba Allah tutakabalie ibada yetu ya Ijumaa. Amin. Wasia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muadh ibn Jabal alimwambia, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bikhuluqin hasan. Wasia tatu. Ya kwanza tuliangazia khutba ya mwisho niliyotoa hapa, ittaqillah, mche Allah. Tukaeleza ni nini maana taqwa, tukaeleza faida ya taqwa, tukaeleza ni nini maana haithuma kunt, popote utakapokuwa. Leo tutaangazia sehemu ya pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wa atbi' atbi' maana fatiliza, follow up, follow up, fatiliza. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatiliza makosa yako. Baada ya kufanya makosa, fatiliza kwa kufanya mambo mema, mambo mazuri, itakuwa sababu ya wewe kufutiwa makosa yako. Kwa nini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa mwongozo huu? Kwa sababu huku alipomuhusia tuwe na takwa, alipomuhusia awe na takwa na kutuhusia sisi tuwe na takwa, tulieleza ya kwamba kuna baadhi ya hali itakupata katika maisha yako, utashindwa kuwa na takwa, utafeli, itakosekana, utafanya makosa, nafsi itakushinda, al-amaratu bisu, shaitan atakushinda, utafeli. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, siku ukifeli, siku ukiangukia makosa, siku nafsi ikikushinda, siku sheitani akikushinda, don't give up. Fanya mambo ambayo inakuhusia. Ni yapi? Fanya mazuri, itakuwa sababu ya kufuta makosa uliyofanya. Je, watu waliokuwa na takwa wanaweza kufanya makosa? Naam, waliokuwa na takwa wanafeli saa zingine na wanakuwa na makosa saa zingine, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipomwambia we na takwa, anamwambia utafanya makosa, nafuta makosa yako kwa kuweza kufanya mazuri. Bali Allah jalla jalalu aliposifu almuttaqin alitaja sifa zao. Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Al-Imran aya 136, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat liman lilmuttaqin, wameandaliwa waliokuwa na takwa. Ni kina nani hawa? Wasari'u ila maghfiratin, Allah asema kimbilieni maghfira ya Mwenyezi Mungu, wa janna, na janna yake pepo aliyoandalia, ardhuha, upana wake ni upana uliokuwa mbingu na ardhi, ardhuha samawati wal ardh. Allah asema uiddat, nimewaandalia hii janna na nimewaandalia maghfira lilmuttaqin, wale ambao waliokuwa na taqwa. Alladhina, ni wale ambao yunfiquna fi sarra, wanatoa kwa siri au wanatoa wakati wa neema, wadharra, na wakati wa shida. Siku biashara ikiwa ngumu bado wanatoa, siku biashara ikiwa nzuri wanatoa, fi sarrai wadharra. Sifa nyingine, Walkadhimina alghaidh, na wakiwa na hasira wanazuia hasira zao. Walafina anin nas, na wanawasamehe wale ambao waliokasirisha. Kisha Allah sema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yuwapenda hawa waliokuwa na takwa, wanaofanya mema. Allah yuwapenda hawa almuhsinin. Walladhina almuttaqin ni wale ambao idha faalu fahisha, siku wakifeli wakafanya fahisha. Fahisha ni madhambi makubwa, waliyadhu billah, kabairi dhunub. Ameteleza, amekula riba, amezini, amefanya machafu, kabairi dhunub al'idham. Lakini Allah sema walladhina idha faalu fahisha au dhalamu anfusahum, ulama wakasema as-saghairi dhunub, wale ambao hawa muttaqin siku wakifeli wakateleza wakafanya madhambi makubwa au madhambi madogo, dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanakumbuka uwezo wa Allah juu yao, wanakumbuka ukali na hasira ya Mwenyezi Mungu, wanakumbuka adhabu ya Allah. Dhakarullah, hapo wakishakumbuka na makosa waliofanya, fastaghfaru lidhunubihim, hapo wanamkimbilia Allah na kumwomba msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah sema wakiniomba msamaha mimi nitawasamehe, lakini sifa hao muttaqin hawarudii makosa. Walam yusirru ala ma fa'alu, hawarudii zina, hawarudii riba. Wakisema tumeacha, wameacha. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah sema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajru al-amilin. Yani subhanallah, Allah amewasifu almuttaqin, wanateleza, wanafanya makosa, bali wanafanya madhambi makubwa, lakini wako na sifa tatu. Sifa ya kwanza, dhakarullah, wakikumbuka na wakimkumbuka Mwenyezi Mungu wanarudi nyuma. La pili, astaghfaru lidhunubihim, wanaomba msamaha. La tatu, lam yusirru ala ma faalu, hawarudii yale walioyafanya. Watukufu waumini, aya hii ni ushahidi katika Qur'ani ya kwamba waliokuwa na sifa ya takwa saa zingine huteleza. Allah asema, kwa nini huteleza? Allah asema innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wale waliokuwa na takwa pindi sheitani akiwashinda nguvu, basi baada ya muda wanakuwa ni wenye kuzinduka, wanakuwa ni wenye kusema la haula wala quwwata illa billah, nimefanya nini? Nimefanya mambo gani? Wanakuwa ni wenye kurudi nyuma, na wakiwa ni wenye kurudi nyuma, basi fa idha hum mubsirun, hapo wanakuwa ni wenye kuwa awake, wanazinduka kutoka usingizi wa ghafla. Hii ndo hali ya almuttaqin. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam baada kumuhusia ittaqillaha haythuma kunt, akamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Watukufu waumini, madamu wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tukifanya makosa tufanye mazuri baada ya kufanya makosa, ili yale mazuri yawe sababu ya kufutiwa makosa yako, kwa sababu usipofutiwa makosa yako uko katika hatari kubwa sana. Usipofutiwa makosa yako utapata laana duniani. Usipofutiwa makosa yako utapata adhabu ndani ya kaburi. Usipofutiwa makosa yako utateseka siku ya Kiyama. Usipofutiwa makosa yako utakutana na Allah amekukasirikia, waliyadhu billah, siku ya Kiyama. Usipofutiwa makosa yako kitabu chako utapewa kwa mkono wa kushoto. Usipofutiwa makosa yako mizani ya mema yako yatakuwa ni hafifu na maovu yatakuwa ni mazito. Usipofutiwa makosa yako mwisho wako utaingizwa jahannama khalidina fiha abada. Madamu hali yako ni hii na umetenda makosa, na hii si kwako peke yako, ni kila mwanadamu, kila ibn adam, kullu ibn adam khata. Hasa madamu mwongozo ndo huo, basi futa makosa uliyofanya kwa kufanya mema, kwa kufanya mazuri. Msisahau maneno haya, Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fanyeni mema itakuwa chanzo wewe kufutiwa maovu uliyofanya. Na kwa haraka nataka niwaeleze amali 10 itakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako. Kila mmoja ana makosa, kila mmoja ataka kufutiwa madhambi yake. Pokeeni hizi amali 10 ambayo itakuwa chanzo cha wewe kufutiwa madhambi yako. Amali ya kwanza, at-tauba, kumtubia Mwenyezi Mungu. Ni nini maana tauba? At-tauba katika lugha ya Kiarabu bi maana ar-rujuu, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Hasa katika sheria tauba ni kwamba unarudi kutaka kuacha makosa na warudi katika kumridhisha Allah. Waacha na ukafiri waingie, warudi nyuma waingia katika imani. Ulikuwa katika ushirikina, warudi nyuma waingia katika tauhid. Ulikuwa katika dhulumati wal fisq, warudi nyuma waingia katika amalu salih. Hiyo ndo maana tauba, arrujuu ila Allah, kurudi na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kuyaacha yale uliyoyafanya na kurudi kufanya yale ambayo Allah ameridhia. Hapo utakuwa umeleta tauba. Na hii tauba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba watu wenye kufanya tauba watafutiwa madhambi yao. Allah asema illa man taba. Alipozungumzia juu ya madhambi makubwa, Allah akatueleza tuwe na tauba, na akaeleza faida ya tauba ni kwamba wacha Mwenyezi Mungu kukufutia makosa uliyoyafanya, bali yale madhambi Allah atabadilisha kuwa thawabu. Subhana. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Hasa ikiwa kweli wewe wasikia vibaya kwa yale makosa uliyoyafanya makubwa na madogo, wasikia uchungu na waogopa adhabu ya Allah, faatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fanya mema itakuwa chanzo ya wewe kufutiwa makosa uliyofanya. Na mema ya kwanza utakana ufanye at-tauba ila Allah, kumtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemtubia Mwenyezi Mungu. Amali ya pili itakayokusaidia kufutiwa madhambi yako ni wewe kujiunga katika dini ya Kiislamu kama hujasilimu. As-sahabi al-jalil Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Amr ibn al-As aliwaudhi sana Waislamu, aliwapiga vita sana Waislamu, bali Waislamu walipoteswa katika mji wa Makka, walipotumwa kwenda kufanya hijra Habasha, Abisinia kwa An-Najashi Ethiopia, Quraish walimtuma kiongozi wao aende akawarudishe. Aliyetumwa na Quraish ni Amr ibn al-As kabla hajasilimu. Akaenda kupeleka zawadi kumhonga na kumbribe An-Najashi. Yeye alikuwa mstari wa mbele kuwapiga vita Waislamu, lakini ilifika wakati alitaka kuwa Mwislamu. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema niko tayari kusilimu. Akampa mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul aliponyanyua mkono ataka kumsalimia, Amr ibn al-As akarudi nyuma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ibn al-As, una nini? Una shaka na dini ya Kiislamu? Una shaka kwamba mimi ni mtume wa Allah? Anaambia, yote nimekubali, lakini mimi nataka kuingia katika Uislamu kwa sharti moja. Niko na mengi nimeyafanya na niko na madhambi nyingi chungu nzima.
Nitaingia katika Uislamu kwa sharti hii moja, yale niliyofanya nifutiwe, nifutiwe kabisa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ibn al-As, ya ibn al-As, ala tadri anna al-islam yahdimu ma kana qabla? Ya ibn al-As, kwani hujui Uislamu mmoja wenu anapojiunga katika dini hii, yale yote aliyofanya kabla hapo amefutiwa? Hapo hapo Ibn al-As akawa ni mwenye kushika mkono wa Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akafurahi. Amali ya pili yenye kufutia madhambi yako ni mtu kujiunga katika dini ya Kiislamu. Amali ya tatu yenye kuwa chanzo cha mtu kufutiwa madhambi yake, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba kama ilivyokuja katika hadith sahihi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Je, nisiwaeleze jambo ambalo mkilifanya itakuwa sababu ya wewe kufutiwa, yamhu, na huku wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Akawaeleza masahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Je, nisiwaeleze, je, nisiwafundishe amal mukifanya itakuwa sababu ya nyinyi kufutiwa madhambi yenu na Allah kuwanyanyua daraja? Qalu bala ya Rasul Allah, qalu bala ya Rasul Allah. Hapo tutapata amali ya tatu, akawaambia sallallahu alayhi wasallam, isbaghu alwudhu ala almakarih, ni mtu kutawadha ili hali apata shida katika kutawadha. Ulama wakafasiri ni mtu kutawadha na maji baridi wakati wa baridi, kama inavyokuwa hapa Nairobi au sehemu za baridi. Asubuhi imeamka, watakana uswali salati alfajr, ukatawadha, hamna maji moto, ukatawadha na maji baridi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hiyo sacrifice, hiyo mhanga uliojitolea, asema sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudhu, ukafikisha maji katika kila viungo ya wudhu, haukuruka kokote. You made sure every point maji inafikia, ili hali fil makari, wakati wa baridi na maji ni baridi. Ar-Rasul asema wafutiwa madhambi yako. Ya maashara almuslimin, unapoinuka salatu alfajr ama unapoinuka na qiyamul layl, ikiwa kuna maji baridi mbele yako ukatawadhia, sheitani akakushawishi kwambia maji baridi, wewe tawadha, kwa sababu kila kiungo unapoosha ukafikisha maji kila mahali, na wewe wazidi kufutiwa madhambi. Ulama wakasema amali ya tatu ni mtu kushikana na tahara na wudhu. Amali ya nne, baada ya kutawadha mtu hufanya ibada gani? Ibada gani? Na swala utaenda wapi? Msikitini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii tupata amali ya nne yenye kuwa chanzo cha wewe kufutiwa madhambi yako. Qala sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii hii ya Abi Huraira, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, isbaghu al-wudu' ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intidhari as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Amali ya nne yenye kukusaidia wewe kufutiwa madhambi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, hasana ambaye itafuta madhambi yako ni wewe kuwa na uhusiano mzuri na nyumba ya Allah, wake kwa waume. Kisha Rasul asema baada ya kutawadha, kathratul khuta ila almasajid, ni mtu kutembea masafa kila saa kuelekea msikitini kwa miguu yake. Ikiwa una uwezo wa kutembea mpaka msikitini, fanya.
Inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, na huko msikitini ukiingia, jaribu ukishaswali swala moja usubiri mpaka swala inayofuata. Na swala ambayo ni rahisi usubiri, umeswali salat al-maghrib, subiri salat al-isha is just 1 hour or 1.5 hour. Soma Quran, sikiza darsa, leta dhikri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wantidharu salati ba'da as-salah, ni wewe kungojea swala baada ushamaliza kuswali ukangojea swala. Mathalan leo mtu ameswali Jumaa akaamua kubakia mpaka asri kusubiri swala ya asri, inakuwa sababu ya mtu kufutia madhambi. Ameswali maghrib, asubiri ndani ya msikiti, asubiri salatul isha, afutiwa madhambi. Hii maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sijui kama mko sawa katika hisabu. Amali ya ngapi hiyo? Ya nne, sio? Pokeeni ya tano. Amali ya tano ambaye Allah amejalia ni sababu ya kufutiwa madhambi ni mtu kushikamana na swala. At-tauba, al-Islam, at-tahara, al-masajid, as-salah. Hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema kuna mmoja katika masahaba aliyeteleza na kufanya madhambi makubwa. Akaja kwa Abi Bakar radhiyallahu anhu akamwambia nimefanya makosa. Akaja kwa Umar akamwambia nimefanya madhambi makubwa, hebu niambie nifanye nini nifutiwe madhambi. Wakashindwa kumpa jawabu kwa sababu ya kosa alilolifanya. Mwisho alipokosa jawabu akaenda kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, lakini akiwa pale ikabidi aeleze kosa alilolifanya. Akasema, ya Rasul Allah, kuna madhambi nimefanya na kuna dhambi moja halimridhishi Mwenyezi Mungu na sifurahii, nataka unipe suluhisho, nifanye nini Allah anifutie madhambi yangu. Akaulizwa, akajieleza amefanya nini. Asema kuna msichana nimempenda katika mji wa Madina. Msichana huyo alikuwa yuaja kununua bidhaa pale dukani mwangu. Sheitani akanishinda na nafsi ikanishinda. Nikajiona namkaribia yule msichana, nikaanza kumfanyia mambo ambayo Allah hajaniruhusu, mambo ambayo mume yamfanyia mke wake. Nikaanza kumbusu na kumgusagusa, na siruhusiwi na Allah kumfanyia mwanamke asiyekuwa mke wangu, na nimembusu ya Rafkista, niambie nifanye nini Allah nifutie. Ar-Rasul akawa ni mwenye kunyamaza. Kwa nini yanyamaza? Kwa sababu hana jawabu. Amngojea Jibril ashuke na jawabu kutoka Allah Jalla Jalalu. Masahaba ikiwa wamekaa pale, kila mmoja amezunguka na kila mmoja amenyamaza. Na huyu kijana yualia, alipoona Rasul amenyamaza, machozi yakaanza kumtoka. Hajui Rasul atatoa jawabu gani, hajui Jibril atashuka na jawabu gani, hajui Allah atasema nini na suluhisho gani atapewa. Alipoona kwamba kimya kimetanda na hakuna mtu yazungumza, alienuka akaenda zake akifuta machozi yake. Mara Rasul akaanza kubadilika. Masahaba ridwanullahi alaihim wakajua wahi imeshuka na Jibril amekuja. Ar-Rasul alipozinduka amuona yule kule amefika, akamwambia kamwiteni, kamwiteni, imekuja mwelekeo, kamwiteni, imekuja wahi. Kila mmoja ogopa, Allah atasema nini? Allah atasema nini? Akaenda akazuia, akamwambia waitwa, rudi nyuma. Ar-Rasul amekuita, Jibril ameshuka na jawabu. Wakafika pale, akamwambia Allah ameshukisha aya ya Qur'ani kwa ajili ya kitendo changu. Allah ameshukisha aya katika suratu Hud aya 114. Allah amekupa suluhisho Amekupa mwelekeo, amekupa funzo wewe uweze kuyafanya ili ufutiwe makosa uliyofanya. Allah akasema, wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Allah asema, simamisheni swala mchana na usiku, mema alhasanat, thawabu mtakayopata katika swala, yudhhibna sayiat, itatoa maovu mliyofanya. Yule sahaba akatokwa na machozi, lakini sasa ni machozi ya furaha. Masahaba wengine wakiwa pale akasema, ya Rasulullah, hii ofa ni yake ama pia sisi tuko ndani? Akasema sallallahu alayhi wasallam, bal linnasi ama, ni ya kila mtu katika ummati Muhammad. Allahu akbar. Ulama wakasema anayetaka kufutiwa madhambi yake ashikamane na tano hiyo, sio ya sita. Ulama wakasema anayetaka kufutiwa madhambi yake basi yakuwe na amali nzuri ambaye Allah yuaridhia, naye ni kutoa sadaka, kutoa sadaka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna sadaqata tudfi'u an-nar kama yudfi'u inna sadaqata tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Asema sallallahu alayhi wasallam, sadaqa inazima madhambi na kuyaondosha na kuyafuta, kama vile maji mmoja wenu akimwagia juu ya moto, maji inapomwagiwa juu ya moto, moto hubakia, huzimika. Ar-Rasul akasema hii sadaqa mnayotoa inazima madhambi yenu na inaondosha madhambi yenu. Mfano wa mmoja wenu, kuna moto umewaka, ataka kuondosha hii moto, suluhisho nini ya haraka? Mwagia maji moto, moto utafanya nini? Utazimika. Ndipo ulama wakasema katika amal ambayo ni chanzo cha wewe kufutiwa madhambi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ni as-sadaqa, as-sadaqa, as-sadaqa. Amali ya sita ni sadaqa. Amali ya saba ni kufunga, ni kufunga. Sawaa iwe ni somu ya faradhi ama iwe somu ya sunna, inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Allah jalla jalalu amejalia kwamba mwenye kufunga Ramadhani, na imebakia chini ya siku 50 tuingie Ramadhani, tutarajia mwezi wa tatu au mwezi wa pili Februari tarehe 18, labda mwezi ukionekana ukiandama, tutaanza Ramadhani. Hasa wewe kuwa na hamu Ramadhani inapoingia kwa sababu ya hadithi hii. Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anayefunga Ramadhani kwa nia mbili, imanan, ibada hii Allah ndo ameniamrisha, sifungi kwa sababu ya kutafuta afya, sifungi kwa sababu watu wanafunga, nafunga kwa sababu Allah ndo ameniamrisha. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam imanan wahtisaba. Kwa nini naacha kula? Kwa nini naacha kunywa? Kwa nini naacha kustarehe na mke wangu? Kwa nini naacha kustarehe na mume wangu? Na ili hali ni halali yote haya, naacha kwa kumridhisha Allah, ihtisaban liwajhi llah. Mwenye kufanya hivi saumu yake zawadi ni ghufira lahu, atafutiwa ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale yote aliyofanya kabla hapo. Na hii si kwa ibada ya saumu ya Ramadhani peke yake, bali saumu za sunna. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man sama yawma Arafa, anayefunga siku ya Arafa na ni saumu ya sunna tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ahtasibu ala Allah, natarajia malipo kutoka Allah, ayukaffir Allah, Mwenyezi Mungu apate kumfutia na kumwondoshea makosa aliyofanya mwaka uliopita na mwaka unayokuja. Ulama wakasema ikiwa Allah amekusahilishia saumu, waweza kufunga na kuna makosa umefanya, wataka kufutiwa makosa uliyofanya, shikamana na saumu, shikamana na saumu. Hii ni amal ya saba. Amali ya nane ni mtu Kuikusudia nyumba ya Allah Al-Kaaba Al-Musharrafa, aitekeleze ibada ya haji, lakini si kila haji atafutiwa madhambi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsukh kharaja min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh. Asema sallallahu alayhi wasallam, anayekusudia hii nyumba, alhajj katika lugha bimaana alqasd, anayekusudia hii nyumba, falam yarfuth walam yafsuq, hakuharibu haji yake, alijichunga na madhambi makubwa na madogo, alijichunga katika haji yake. Asema mimi nimekuja hapa, mimi mwenyewe nina madhambi, sijakuja hapa kujiongezea madhambi, nimekuja hapa kufutiwa madhambi. Akajichunga kutokana na madogo na makubwa. Huyu zawadi yake ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, kharaj, atatoka katika mji wa Makka, min dhunubi, ili hali atoka katika madhambi yake, akuja mpya, kayaumi waladathu ummu, kama siku alipozaliwa na mamake. Ulama wakasema anayetamani Allah mfutie madhambi yake yote, akusudia haji, na haji aifanye kisawasawa, aichunge haji yake, aepukane na madhambi madogo na makubwa, ailinde haji yake vizuri, kuanzia kutoka kwake, mali anayotumia ni ya halali, njia aliyokuja ni ya halali, watu aliokosea aliwaomba msamaha, akaja katika nyumba Mwenyezi Mungu, na akiwa pale akachunga ibada yake, madhambi makubwa na madogo akajichunga, akaepukana nayo. Zawadi ni kwamba wacha kufutiwa madhambi ya siku mbili tatu, afutiwa dhunubul umr kullah. Sadiq, mtu miaka 70 60 ametenda yenye kuyatenda, afika siku ya Arafa, siku hiyo Allah anamsamehe kila kitu. Namwomba Allah atujalie mwaka huu twende haji. Hamtaki kwenda mwaka huu? Mimi nataka bwana. Allah atujalie mwaka huu, Allah atujalie twende haji, na haji tutakayoenda Allah tujalie tuweze kufanya haji mabrur biidhnillah. Ulama wakasema amali ya 8 ni mtu kwenda na kutekeleza ibada ya hija. Amali ya 9 na ya 10, kumalizia kwa sababu ya wakati, anaitamani kusamehewa madhambi yake amtaje Allah kwa wingi, dhikrullah, at-tasbih, subhanallah wa bihamdi. Bali ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man qala subhanallah wa bihamdi fi kulli yawmin 100 marra khuttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Asema ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kusema subhanallah wa bihamdi mara 100, subhanallah wa bihamdi inakuchukua less than 4 minutes kusema 100 times. Wakati ingeniruhusu ningesema tunyamaze tuseme subhanallah wa bihamdi less than 400 times. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qala, atakayesema subhanallah wa bihamdi, subhanallah, Allah ametakasika, Allah hana aibu, Allah hana kasoro, Allah hana upungufu, subhanallah wa bihamdi, na kila sifa njema nayo, akamsifu Allah na kumtaja Allah kwa njia hii mara 100, asema sallallahu alayhi wasallam, khuttat khatayahu, atafutiwa madhambi yake iwe ni nyingi kiasi ya mapofu ya bahari. Allahu akbar. Dhikri ya pili kwa sababu ya wakati ni mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anayesema hivi kwa siku mara 100, qala sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra kanat lahu adla 10 riqab wa kutibat lahu 100 hasana wa muhiyat anhu 100 sayyi'ah wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik. Lakini mahalla shahid, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, Allah atamfutia. Qala sallallahu alayhi wasallam, Wa muhiyat anhu mi'at sayyi'a, atafutiwa madhambi 100. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Dhikri ya tatu kumalizia, anayetamani kusamehewa madhambi akithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Ubay ibn Ka'b, ya Rasul Allah, waonaje ninapokuswalia na kutuma sala na salamu kwako na kuombea, je, napata faida gani nikitumia muda wangu wote nikisema Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kuna faida mbili, moja ya dunia na moja ya akhira. Ama duniani amwambia idhan tukfa hammuk, ama al-akhira asema sallallahu alayhi wasallam, utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako. Watughfaru dhanbuk, utasamehewa na kufutiwa madhambi yako. Na duniani kama kuna pressure na stress uko nayo, kwa baraka za swala na salamu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah atakuondoshea shida uliyokuwa nayo. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim. Amali ya mwisho ya 10 kumalizia, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, at-tauba, al-islam, at-tahara, al-mukuth fi al-masajid wa dhahab ila al-masajid, iqamati as-salah was-sadaqa was-sawm wal-hajj wa dhikrullah. Na ya mwisho kwa sababu ya wakati, birrul walidain wa ihsan ila alwalidain. Kama Allah amekupa mzazi na yuko hai na kuna makosa umefanya, wajiuliza nifanye nini, amali gani nifanye ili iwe sababu ya Allah kunihurumia na kunifutia. Hauna pesa, lakini una mzazi wako yuko hai, hasatan mamako. Ikiwa mama hayuko, baba pia ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, tuelezwa na mwanafunzi wake Ata ibn Rabah, asema nilikuwa pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na mwajua Abdullah ibn Abbas ni nani? Ni sahabi bin am, first cousin wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, same grandfather. Na ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Ar-Rasul alimfungulia, alimwambia ya Rabbi, mfungulie ilmu afahamu Qur'ani na dini. Ndio maana kila saa tunaposoma Qur'ani tukitaka kujua tafsiri ya hii aya, mwanzo tutasema Ibn Abbas amesemaje, kwa sababu Ar-Rasul alimwombea akasema, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil. Ya Rabbi, huyu kijana mdogo mfahamishe dini na mfahamishe maana ya Qur'ani. Akawa na wanafunzi wengi wanaosoma Qur'ani na tafsiri kwake. Mmoja katika wanafunzi wake Ata ibn Rabah asema, siku moja nimekaa pamoja na Abdullah ibn Abbas, amekuja mtu kana kwamba na wasiwasi. Akaja kwa Abdullah ibn Abbas akamwambia, nina swali nataka nikuulize, lakini kuna watu wengi. Abdullah ibn Abbas akamleta kando, akabakia yeye na Ata na wanafunzi wachache. Kama mimi kuna makosa makubwa nimefanya, kuna dhambi kubwa nimefanya. Akamuuliza, umefanya nini? Akamwambia, kana li ibnat am au binti am, nilikuwa na binti ya ammi yangu, hakuna msichana duniani nilimpenda kama yeye, na nikamtaka kwa halali. Fakhatabtuha faabat, akanikataa. Fakhatabaha ghairi, akaja mwingine baada yangu akamposa, akakubali ile posa. Qala faadrakani alghira, wivu na ghera ikanishika. Vipi unikatae mimi? Hujui ninavyokupenda? Vipi unikatae mimi? Huyu haezi kukupenda kama ninavyokupenda mimi. Vipi unikatae mimi? I'm your cousin, we mtoto ammi yangu, wakubali mtu wa nje? Qala faadrakani alghaira, wivu na ghaira ikanishika.
Faqataltuha, nikamua. Maadamu hunipati mimi, hunitaki mimi, basi hakuna atakayekupata. Kaambia nimeua nafsi na familia amenisamehe, na wajua sheria ya Kiislamu, familia wakikusamehe utatoa ngamia 100 ama nini, ndo nidhamu ya sheria ya Kiislamu. Lakini bado dhambi iko. Nifanye nini Allah nisamehe? Abdullah ibn Abbas akamuuliza swali moja tu, ummuka hai, mamako yuko hai wewe? Mamako yuko hai? Akamwambia la. Akamwambia la, mamangu amekufa. Akamwambia basi fanya amali ya khairi, swali, funga, hasa Allah akufutie yale uliyofanya. Abdullah ibn Abbas alipotoka, Ata ibn Rabah akamuuliza, akamwambia ya ibn ammi Rasulillah, limadha sa'alta an ummi? Binamu yake Mtume, kwa nini umeulizia juu ya mamake? Asema nimekaa nimeangalia katika Qur'ani na dini, nikaona huyu akikaa vizuri na mamake, amhudumie vizuri mamake, apate dua ya mamake, atapata radhi za Allah. Ayuha almu'min, kama mamako yuko hai, kama mamako yuko hai, una fursa kubwa. Mamako akitaka kitu fanyie, mridhishe, mfurahishe, pata dua zake. Hujui ni mangapi unapata. Usimuoneshe mzazi nimechoka, usimuoneshe mzazi nimeudhika. Chochote mama anapotaka, sam'an wa ta'a, nitakufanyia mama, nitakufanyia kadri ya uwezo wako. Nini kina thamani? Shati yako, uza shati yako ili umfurahishe mamako. Alhamdulillah. Abdullah ibn Abbas akasema maadamu mamake hayuko hai, nimemwambia afanye amali nyingine. Kwa wale ambao mama zetu wako hai, Allah wape umri na afya, na kwa wale ambao mama zao wamekufa, basi wafanyie wema dada zake mamako. Kama una khala, una habaryar, una mamako mdogo, dadake mama, mfanyie wema, itakuwa umemfanyia mamako wema. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ibadallah, faqad akhraja at-Tirmidhi fi sunanihi wa hassanahu min hadithi Abi Dharr wa Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam qala: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Amma qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, inna al-'abda la yadri mata takhruju ruhuhu min jasadihi, walakinahu idha kana kathiru at-tawbah mutbi'an lis-sayyi'ati al-a'mal al-hasana awshaka an yukhtama lahu bitawbah, fa'ala al-'abdi an yu'awwida nafsahu kullama adhnaba dhanban ahdatha ba'dahu tawbah, wa kullama ahdatha tawbah ahdatha ba'daha hasana.
فالحسنات يذهبن السيئات، كما دل على ذلك في قوله صلى الله عليه وسلم وفي قوله تعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ودل القرآن والسنة الأعمال التي تمحو به السيئات. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: إسباغ الوضوء على المكاره. وقال صلى الله عليه وسلم: وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. ومنها الاعتناق بالإسلام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمرو بن العاص أن الإسلام يهدم ما كان قبله. ومنها كثرة ذكر الله، قال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في كل يوم 100 مرة خطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة كانت له عدل عشر رقاب وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة. ومنها إقامة الصلاة، قال تعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. ومنها الصدقة، قال صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. ومنها الصيام، قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبي المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا صحا غدقا عاجلا غير آجل. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.